Wa chama mkoa wa Pwani, nimshukuru sana kwa kuweza kunisaidia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jukumu hili. Lakini pili, mwenyekiti, nikushukuru sana. Nishukuru meza kuu yote, mwenyekiti aliyokuachia kiti ili umeendesha vizuri sana. Lakini aidha niwashukuru wajumbe, wagombea wote mliogombea nafasi mbalimbali pamoja na wajumbe. Kwa kweli mmeonyesha ukomavu mkubwa. Tumeendesha uchaguzi wetu vizuri, lakini kuna maeneo ambayo mengine yalihitaji tushauriane, tukashauriana na tukafikia mwafaka. Sasa baada ya kusema hayo, napenda nieleze matokeo ya uchaguzi. Nitaanza na viti maalum, lakini kwanza kabla sijasema washindi ni kina nani, nitaanza, nimefanyia consultation kidogo. Ningependa nianze na kundi la wasomi mkoa wa Pwani, na kama mnavyofahamu uchaguzi wetu huu ni maoni tunaopeleka, bado kuna vikao ambavyo vitapitia na vitaweza kufanya mapendekezo au maamuzi kulingana na mamlaka vilivyopewa. Kwa nianze na kundi la wasomi. Kwanza katika kundi hili waliopiga kura walikuwa 329, kura halali zilikuwa 326, kura zilizoharibika ni kura 3. Waliotia nia na wakawa wagombea wetu kwenye kundi hili tuna Tabia Salehe Kalega. Tuanze na Salma Hamis Konga aliyepata kura 121 na Tabia Salehe Kalega aliyepata kura 205. Kundi hili lilikuwa lina wagombea wawili tu. Kundi lingine ni kundi la walemavu. Kundi hili kama kundi lililopita lilikuwa linahitaji mgombea mmoja. Jumla ya kura zilizopigwa ni 324 kura halali, hatukupata kura iliyoharibika. Wagombea katika kundi hili kuna Jane Alsen Almasi alipata kura 144, Blandina Happiness Sembu alipata kura 180. Kundi lingine tulionalo ni kundi la NGO. Kundi hili vile vile waliopiga kura walikuwa ni 330, kura halali zilikuwa ni 329 na kura iliyoharibika ni kura moja. Angelina Ibrahim Nyamulio alipata kura 17 na Dr. Zainabu Amiri Gama alipata kura 312. Kundi linalofuata ni kundi la NGOs mkoa wa Pwani, mkoa hii tayari hii ni sawa, hii zilizoharibika tumaliza. Kundi linalofuata sasa ni kundi la wafanyakazi.
Kundi la wafanyakazi waliopiga kura ni waliochukua karatasi za kura na waliostahili kupiga kura kwa 356, lakini waliopiga kura ni 351. Kura ambayo tulipata imeharibika ilikuwa ni kura moja. Sasa mtaona ukiweka kura iliyopigwa na kura iliyoharibika itakuwa 52, lakini waliochukua hapa ni 356. Kwa hiyo hao wane hawakuonekana kuja kuweka karatasi zao katika sanduku la kura. Sasa kama ulivyo utaratibu, wagombea wetu katika kundi hili walikuwa 11. Nitaanza na wa mwanzo. Wa mwanzo kwanza tuna Pelagia Apolinari Mutaburukwa aliyepata kura moja. Tuna Stella Samuel Mkwele aliyepata kura mbili. Tuna Juliet Paulo Njole aliyepata kura tatu. Tuna Mary Mathayo John amepata kura tatu. Tuna Fatuma Miraji Nduma amepata kura tano. Tuna Grace William Matias amepata kura sita. Tuna Happy Matias Chiduli amepata kura nane. Tuna Fatuma Juma Mkoga amepata kura 47. Tuna Mwalimu Zanda Brighton Komba amepata kura 52. Tuna Elnuri Geoffrey Mari amepata kura 55. Na tuna Dr. Alice Karungi Kaijage amepata kura 168. Na kundi letu la mwisho kulitangaza hapa ni kundi la viti maalum. Waliostahili kupiga kura na kuchukua kura karatasi za kura walikuwa 356. Waliopiga kura halali ni 355. Kura iliyoharibika, waliopiga kura 355, kura iliyoharibika ni kura moja. Tukianza na kundi hili ilikuwa lina wagombea 20, walikuwa wagombea 26, wagombea 26. Tukianza na wa mwanzo kabisa tuna Joan Henry Tandu ana kura 0. Tuna Zainab Adam Zowange ana kura 3. Tuna Grace Isaac Kamete ana kura 3. Tuna Boke Tugala Sandu ana kura 3. Tuna Agnes Emmanuel Lukwele ana kura 3. Tuna Veronica Richard Maembe ana kura 4. Zamda Arnold John ana kura 4. Zaituni Jumanne Sing'ombe ana kura 4. Mwasababu Adam Kaweka ana kura 4. Mariam Mohamed Ramia ana kura 4. Sharifa Isaka Tuli ana kura 5. Christina Ernest Kalinga ana kura 5. Amina Ali Rais ana kura 6. Mariam Ahmed Sheiboni ana kura 8. Joyce Francis Shauri ana kura 9. Pili Saidi Madaru ana kura 9. Aisha Salehe Athmani ana kura 9. Athmani Juma Msakuzi ana kura 11. Zabibu Bishahu Nyamweru ana kura 18. Riziki Kigwande ana kura 40. Dr. Zainab Amiri Gama ana kura 47. Farida Mgomi ana kura 58. Nancy Filipo Mutalemu ana kura 103. Zainab Matitu Nguru ana kura 227. Hawa Mshafu Kakoma ana kura 227. Subira Mgaga ana kura 252. Sasa kabla sijasoma washindi wa kila kundi, niwaeleze tu utaratibu. Baada ya kutangaza matokeo haya, mimi na katibu msaidizi mwenzangu tutaandika taarifa kupeleka taarifa ya uchaguzi.
Na katika taarifa hizo tutaambatanisha na nyaraka zote zilizotumika katika uchaguzi huu, karatasi za wapiga kura, karatasi ambazo zimepiga kura halali na karatasi ambazo zina kasoro. Sasa tutapeleka yote kwa sababu tunajua vikao vya juu vile vitapitia na vitafanya maamuzi kadri vinavyoona inafaa. Kwa nyaraka zote hizi tutazipeleka. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu Mwenyezi Mungu alivyotujalia kuhakikisha kwamba tunazingatia kanuni na kuhakikisha kwamba pale palipo na dosari tuone kwamba tunaziondoa namna gani. Tumefanya mazungumzo, kuna maeneo ambayo tumeweza kuelewana vizuri na maeneo mengine yalikuwa na mjadala, lakini mwisho wa yote ni kama tulivyowasomea matokeo haya kulingana na kanuni za uchaguzi. Lakini nasema sisi bado tutatayarisha ripoti na tutaweka nyaraka zote kwa ajili ya ngazi za juu kuweza kupitia na kuona nini kimefanyika. Lakini kabla sijasoma matokeo haya, vile vile ningependa niwaeleze kwamba sisi tumeteuliwa kusimamia uchaguzi. Niwahakikishie hatuongeki. Hatuongeki. Kwa hiyo muelewe kama tumefanya uchaguzi huu, tumejitahidi kufuata kanuni, tumejitahidi kuona uchaguzi unakuwa ni wa haki, na tumejitahidi tuone kwamba kunakuwa fairness wazi wazi na haki imetendeka. Sasa niwahakikishie tu, nirudie, hatuongeki, mimi siongeki. Nadhani natosha nikisema hivyo, siongeki. Sasa baada ya hayo nitangaze matokeo. Sasa kwa sababu kanuni ilitaka kwanza niwasomee kwa orodha kuanzia wa chini mpaka wa juu, baada ya hapo nitamke mshindi. Katika kundi la wasomi mkoa wa Pwani, nafasi inayotakiwa katika kura za maoni ni nafasi moja. Kwa mujibu wa uchaguzi wetu, aliyeonekana kupata kura nyingi, ingawaje bado itapelekwa katika, haya ni maoni tu, katika ngazi zinazofuata na zenyewe zitafanya kulingana na mamlaka yake. Aliyeshinda hapa kwa kupata kura nyingi ni Tabia Saleh Kalega aliyopata kura 205. Katika kundi la NGO mkoa wa Pwani, vile vile hapa inatakiwa nafasi moja. Kutokana na uchaguzi wenu katika hizi kura za maoni, aliyepata kura nyingi, na kwa sababu inatakiwa nafasi moja, ni Dr. Zainabu Amini Gama aliyepata kura 312. Kwa upande wa kundi la walemavu vile vile inatakiwa nafasi moja. Kulingana na uchaguzi mliofanya katika kura za maoni, aliyepata kura nyingi ni Bi Blandina Happiness Sembu aliyepata kura 180, na yeye ndio mshindi katika kundi hili. Na kwa upande wa kundi la wafanyakazi nafasi ni moja, na nimewasomea Kila mgombea amepata kura ngapi? Tutaanza na aliyepata kura kidogo. Mshindi wetu ambaye amepata kura nyingi na ndio pendekezo lenu kwa nafasi hii ni Dr. Alice Karungi Kaijage aliyopata kura 168. Na kwa upande wa viti maalum, nafasi hii ina nafasi tatu, na niwasomea kuanzia aliyepata kura ndogo mpaka aliyepata kura za juu. Tukianza na watatu ambaye vile vile amefungana na wa pili kwa idadi, lakini kwa utaratibu inabidi tuanze watatu, ni Dr. Zainabu Matitu Vulu aliyepata kura 227. Wa pili Hawa Mchafu Chakoma aliyepata kura 227, na watatu Subira Mgalu aliyepata kura 252. Wa kwanza Subira Mgalu aliyepata kura 252. Sasa mimi niwaeleze tu kwamba kama nilivyosema, kwanza niwapongeze wagombea wote walioshiriki, na niseme inawezekana kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale. Naamini ni changamoto ambazo zinajitokeza katika shughuli kama hizi, lakini uchaguzi wowote una taratibu zake. Naamini kwa wale ambao tutaona kwamba kuna maeneo ambayo tunadhani tungependa yawe tofauti na tunavyoona, utaratibu kama ulivyo, bado tuna nafasi ya kupeleka maoni yetu katika ngazi zinazofuata, na wenyewe watafikiria wakati wanajadili haya mapendekezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwashukuru sana kwa ushirikiano. Nishukuru Chama cha Mapinduzi kilichonipa heshima ya kuniteua kuwa msimamizi wa uchaguzi.